BMG pamoja daima.
Sasa hivi Wakuria ni kabila moja zuri sana, na mambo kilichokuwa tunachanganya zamani kidogo ni haya mambo ya mifugo. Mifugo ni kwa kuja, kwa mfano kuja na kuibia kwenye eneo lenu. Kwa mfano sisi tulikuwa tunapiga ng'ombe Munchari. Munchari wao kija hapa tena wanakuja na kutika za piga za kwetu zinarudi Munchari. Sasa ndio vita vinaanza kati ya mifugo. Sana sana chanzo cha hapa kwetu ni mifugo ilikuwa sababisha koo zinapigana. Lakini sasa hivi hadi kwa watu wameelimika na kuwa na science and teknolojia, sasa hivi watu hakuna wizi umekwisha, na nadhani na koo sasa hivi zinatembeleana kama kawaida.
Hakuna ukeketaji tena wa watoto wa kike.
Sasa hivi hakuna ukeketaji wa watoto wa kike. Yeah.
Na zile vita za koo kwa koo zimeisha.
Sasa hivi zimekwisha kabisa.
Ni amani.
Amani kabisa.
Okay, na zile koo sasa hivi zinatembeleana, wanashirikiana vizuri.
Zinatembeleana kabisa. Kwa mfano sasa hivi kienda Bwerigo unakaa tu, kienda Munchari unakaa tu, hakuna tatizo. Sasa hivi kwa wameelimika, afu ni watu wazuri sana. Wanapokea wageni mbalimbali. Ikikuria no koribuya, Ikiswahili na santi, Ikichungu na kanisenku, Ikigaya no lokamano, Ikichitana kiwakundya, Akugisukuma wabesha, Ikahaya wakora wetu, Nsongere mba etajari, Chingaga chiri nagamba, mana kiringe kinguni, Kagachiri nagamba, Ikibara kiringi kija, Ngetara bishi sarabe, Nyera kengo bugambi, baba taifa letu, aliyeleta uhuru, bila kumwaga damu, ainyama ni Tanzania. Sasa kipiga huo, basi inabidi wewe upande mori sana. Naomba tukimbilie Bwana. Sasa hivi nyakati zimefika za mwisho. Kwa mfano wanasema kwamba nyakati za mwisho kutatokea na madhara. Kwa mfano tetemeko litapita mara kwa mara, ndugu na ndugu watachukiana, ufalme na ufalme utapigana, watu watapenda pesa, ndugu watachukiana. Kwa hiyo mimi nadhani ili tutoe haya matatizo ya uchuki, ubinafsi, naomba tukimbilie Bwana. Bwana hana mbaguzi, milango iko wazi, anatafuta watu.
BMG